Samahani bwana.
Hello, karibu sana mpenzi mtazamaji ya wa Kanji Muzungu, karibu sana. Nakumbuka hii episodi ilikuwa ni episodi ya 39 na hii sini ilikuwepo pale. Kama haujaicheck pia make sure unaingia katika YouTube, andika Asma Film. Nenda pale kaicheki episodi ya 39 Dunia ilitoka. Hii sini bwana, mwanzo wake ulikuwa ni mzuri sana na pia ulikuwa ni muhimu sana. Nataka nikakuonyesha ka behind kidogo kafupi kulingana na hii sini, mwanzo ilikuwaje na ilikuwaje, wasanii ilikuwaje. Kwa hiyo make sure unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika behind ya sini hii hapa, behind the scene ya sini hii hapa. Kwa hiyo karibu sana mpenzi mtazamaji ambao mfuatilia Mudi Muzungu, Mudi kubwa mpaka la bailo totone totone ilianzia hapa bwana. Nilikuwa na bonge mmoja la usingizi kama unavyoliona hapo, nilikuwa na usingizi ya picha ndo inaanza hapo na usingizi nakuja na amsho na nini. Hebu tuende kaangalia ilikuwaje.
No jamani, paka la baa amelala hapa. Sijui shida nini. Oya paka. Paka la baa. Oya vipi mwanangu?
Ah, fresh mwanangu.
Mbona umelala mwanangu afu atushuti nini?
Ah, mwanangu nimechoka eh. Hapa tumeamshwa saa 12. Sini yetu inatakiwa tuamke hivi asubuhi. Na tunaomba tusipige mswaki, tusifanye chochote maana sini inataka tutoka kuamka. Sasa na muda aliotuamsha hapa ndo namsubiri director aje. Ana usingizi.
Saa 12.
Yawa, kama kulima yani. Hamna kazi rahisi ndugu zangu, yaani hamna kazi rahisi. Nyumbani tumekataa kulima kwa mka asubuhi saa 12, lakini kazini hapo saa 12. Kila kazi asubuhi. Kwa nini wanaweka kazi kwanza asubuhi?
Oya, wewe ni paka la baa bado ana usingizi mwanangu. Oya Sindi vipi?
Shwari mama.
Fresh unyama.
Nyama kupo.
Mbona kinyonge sasa?
Na usingizi.
Mbona kila mtu ana usingizi jamani?
Unajua kuamsha asubuhi. Alafu naambiwa usinawe uso usifanyaje. Hivyo hivyo ulivyo. Kwa hiyo yani sijagusa uso. Kwa hiyo wenge bado lipo.
Kwa maana nataka uhalisia.
Kama kawaida.
Na director wetu anachotaka yeye uhalisia.
Eh?
Director anachotaka yeye uhalisia, ndio maana mtu ukiangalia movie ya Dunia unaona kama uko nyumbani, yani kama unaona maisha
Kama kweli yani.
Tusinyoe ndevu na mbovu, usinyoe ndevu hivi bila bichwa.
Bwana hapa tupo kwa Mudi. Mudi kubwa. Tunaenda kupiga sini yetu ya asubuhi. Wanyama hizo wameamka toka asubuhi saa 12. Ndio kama hivyo unavyoona. Vifaa vishafungwa. Wanyama vipi mwanangu?
Fresh.
Mbona kinyonge mwanangu?
Ndio hivyo muda wa.
Au ndio usingizi?
Hadi sisi tumeambiwa tusinawe uso.
Hadi nyuma kamera sinayo uso. Ni uhalisia tunatakiwa.
Yaani wote karibu kumekucha. Kwani kama na wewe mwanao uso?
Ah ah, ucha chiboya.
Na ikawa sina uso.
Oya, mwamba. Na mwamba sinayo uso au?
Ah, bwana usingizi mwanangu.
Du kweli. Hamna kazi nyepesi mwanangu.
Kuna kazi ngumu.
Naona upo kwa ndi kwa pakalaba naona shoot au?
Shoot mwanangu hapa nimekuja kupiga maombi asubuhi asubuhi. Watu waache pombe.
Na mambo sinayo uso.
Hivyo hivyo.
Yes, huyo ni director wetu anaitwa Bichwa au Baba Asma. Ya, unaweza kumfollow kupitia mitandao yake ya kijamii anaitwa Baba Asma, TikTok, Instagram. Huyo ndo director wetu, ndo anayetunga story, anatuelekeza na nini, wasanii tunafanya kama hivyo. Ni charming mshikaji fulani vipoa nini, unajua zile ukiwa na director kama huyu una enjoy, unafanya kazi kwa weledi uzuri, hamna ukali, hamna nini. Kwa hiyo ndo director wetu. Baada hapo tulikuwa tunamsubiri akaja, alikuwa hivyo kama unavyomuona director wetu, tuanze tukamuone.
Kama director fulani Msamboi. Ah, director wengi wa Bongo sura zimevimba kama wanapuliza. Ila director mimi nini Msamboi nini? Kijana mdogo safi. Kwa akili nyingi. Pandit.
Oh, hatari.
Hatari. See people.
Inaitwa Pakalaba miama.
Mstoe mwanangu. Chupa iko wapi?
Ipo hapa jamani.
Bana tunaenda kushoot Dunia. Wimbo wa East Africa, sio wimbo wa taifa, wimbo wa East Africa. Na dunia kwa ujumla. Watu wa Marekani wanaangalia, Uingereza, Italy, watu wa South Africa, watu wanaangalia. Yaani kwa ujumla Mungu ni mwema.
Inaitwa Panditi. Jitu hatari.
Mtu hatari sana. Let's go. Sasa sisi tunaenda kushoot leo. Ni asubuhi mwambo utakuwa umeelewa 40% fulani. Sawa, leo na vibe.
Kwa kitu.
Hapo nimepiga cheni saizi ya tangawizi fulani na miguu. Mimi mandazi 10 afu nikaa sijashiba mandazi 10. Sawa. Sasa leo wewe Cindy utakuwa umelala, ni asubuhi. Mambo unapiga kidogo unapasha. 45% 45. Cindy unaota. Kwa kwenye kuota pale unamuota Amani. Matukio yenu yanakuwa unaweweseka hivi. Una amani. Mbona nishike huku? Unajua zile ni mapenzi mapenzi. Kwa mambo hapa kama unajua unasikilizia hivi mpaka ule. Kwa hiyo kidogo unamshtua. Tangu. Fine. Shtua. Na wewe usikia ulikuwa unaota ndoto fulani nzuri. Sasa kwenye ndoto kila kusubiri nisikie mudi, sisikii mudi, nasikia amani. Unasemaje? Amani? Unashtuka, ndio nasikia amani. Ah. Unajua mimi kuna kitu nilikuwa sijui kuambiaga. Mimi huwa kwenye nani yangu, kwenye maisha yangu sipendagi kukuita Mudi. Unajua Mudi ni jina lako la utotoni, eh? Alafu lina mambo mengi sipendagi. Kwa sababu mume wangu ndio amani ya moyo wangu. Kwa kuna muda huwa mwenyewe nikiwa mwenyewe nakuita Amani badala ya Mudi. Kwa sababu ndio mtu ambaye ananipa nini? Ananipa amani. Kwa hiyo hata hapo nilipokuwa na watu nilikuwa nakuta ndoto nzuri, amani wangu mimi. Ah, sasa kashangaa basi wiki moja. Lakini sikuwa na wasiwasi sana kwa najua kama hawezi kitu itakuwa kuna namna katika hili jina hajanielezea. Kama nimekuelewa. Alafu nikwambia kitu kingine. Ukiona mtu yuko kwenye ndoto zake ana enjoy mambo yake, naomba usimshtue. Sababu tunakuwa tunakufichana raha. Wewe unajua mimi niko wapi? Niko mtu na mwanzo na utamani wangu afu unakuwa unaanza basi endelea kumuota mwana wako rudi mkango wake. Kama sasa hivi Mudi Muzungu paka amani. Mudi Muzungu paka amani, amani ya moyo.
Basi mara baada ya maelekezo sasa director, sini ikaanza, tulipiga wide shot ya tukaja tukapiga shot shot. Sasa kwenye upande wa shot yangu mimi bwana, kulikuwa kuna jogoo alikuwa anasumbua. Kila nikitaka kuingia hivi kwenye maneno yangu, nikitaka kuongea jogoo anawika. Kila nikitaka, yani I say jogoo ilikuwa amazing sana, ilikuwa sini poa. Hebu tukaone jogoo alivyokuwa anasumbua sumbua hapa ilipokuwa.
Nakuvizia.
Wako.
Action.
Yuko vizuri.
Jogoo au muda wake na muda wangu vinaenda sawa. Twende.
Action.
Sawa, ngoja tumwache. Wa kakausha. Ah, twende. Kwako Chuga.
Twende.
Action.
Nimelipenda. Sasa samani basi uende.
Twende.
Stand by and action.
Nimelipenda. Samahani mke wangu, basi wewe endelea tu kuenjoy kwenye ndoto yako. Baada ya hapo tulimaliza sini, ilikuwa poa, ilikuwa fresh, ilikuwa unyama, japo tulima usingizi ni alikuja akakata kulingana na sini ya hapo. Ndo ndipo tulipomaliza seti hapo, tulikuwa tunaondoka ondoka na nini, tuanze tukatazame baada ya kuona yeah.
Tunaenda kwa amani, kwa amani, kwa amani, kwa amani, kwa amani tukaue, au sio? Hala.
Imesha sini ya Mudi.
Tunaingia kwa amani, amani.
Sema tumeamsha saa 11.
Ni hatari.
Poa. Niambie mwanangu Mudi.
Tunaondoka hivyo.
Haya. Kumaliza kazi.
Poa.
Na matongotongo haya tutakuwa tunaomba tusitoe hata matongotongo. Tumemaliza kazi, ni ngumu jamani.
Wasindi mnyama. Shau au sio?
Yes, na mpenzi mtazamaji, make sure una subscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia kama umecheki video hii kupitia Facebook, make sure unakwenda kwenye Asma Film, unaenda subscribe pia kwenye YouTube kule, unaenda naangalia unyama wa dunia full, lakini pia behind zote zitakuwa zinapatikana hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube Mudi Muzungu au Kanji Muzungu. Usiache kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii Kanji Muzungu au Kanji OG kupitia Instagram na TikTok. Asante sana, tukutane kwenye behind nyingine ya sini inayokuja, lakini hapa hapa kuna kitu kizuri tunaandalia wapenzi wetu watazamaji ambao mnafuatilia Dunia. Nawapenda sana. This is Mudi Muzungu, Mudi kubwa, Mudi Muzungu pakalaba tutuone.